Mahaba yanazidi kunoga kati ya Diamond Platnumz na mrembo kutoka Ghana, mrembo huyu akijulikana kwa jina la Fantana. Tangu wawili hao waingie katika mahusiano ya kimapenzi, Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye yuko busy. Inaonekana Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye yuko safarini muda wote. Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa viwanja na mtu wa kula bata katika maeneo mbalimbali ya starehe. Na katika kipindi hiki ni kipindi ambacho Zuchu anatakiwa kuwa mpole na anatakiwa kukubaliana na hali halisi kutokana na kile ambacho kimetokea kati yake yeye na Diamond Platnumz. Of course, watu wengi wanasema kwamba sasa hali ya Zuchu itakuwaje? Zuchu sasa hatima yake itakuwaje baada ya Diamond Platnumz kutangaza rasmi kwamba yeye sasa katika mambo mazima ya mahusiano ya kimapenzi yeye yuko na Fantana all the way from Ghana. Watu wengi wameshauri kwamba Zuchu sasa anatakiwa atulie na akae kwa kutulia kutokana na kile ambacho wamedai kuwa yeye yuko chini ya record label ya WCB ambapo Diamond Platnumz ndo CEO pale, so hana namna yoyote, there is no other way Zuchu ataweza kufanya zaidi ya kuwa mpole na kukaa kimya na kukubaliana na kile ambacho kimetokea kati yake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz na Fantana wenyewe wameweka wazi kwamba wao hawaachani na wala hawana mpango wa kuachana. Ukiachana na hayo, pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya chochote kile ambacho ataweza kukifanya kwa Zuchu kutokana na kile ambacho kinaonekana na kinaeleweka kwamba yuko chini ya Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameweka mipaka na ameweka ulinzi kila mahali, na mtu ambaye of course ameweza kuweka kile ambacho kinaonekana ni kama njia ya kujilinda yeye kutokana na mambo ambayo yanaendelea kati yake na Zuchu, kutokana na kile ambacho amekifanya kwa Zuchu, na hicho kitu si kingine, ni kitu ambacho kinaeleweka na kila mtu anakifahamu kwamba ni jinsi ambavyo Diamond Platnumz ndiyo anafanya kazi na Zuchu, na Zuchu ndio yuko chini ya Diamond Platnumz. So Zuchu hawezi akafanya lolote lile la kumkera Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho kinaeleweka na kile ambacho kinaonekana kwamba akifanya chochote kibaya cha kumudhi Diamond Platnumz, chochote kibaya kinaweza kikamtokea na hatimaye anaweza akatoka kwenye record label hiyo ya WCB kwa kumkosea heshima bosi wake. So kwa kipindi hiki Zuchu anatakiwa awe mpole na anatakiwa akae kwa kutulia na akae akizingatia kazi zake na akiweza kufanya kila awezalo ili kazi zake ziweze kukua na aweze kutangaza muziki wake na aweze kufanya muziki wake bila kuchanganya mambo mengine yanayohusiana na mapenzi na Diamond Platnumz. So kama bado hujajiunga na familia ya Bongo News TV, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Nikuhakikishie tu kwamba tutakuletea taarifa hizi zozote pale ambazo zinatoka zikiwa za moto moto, zinakufikia mahali popote ulipo bila kupoteza muda. Bongo News TV, the best media.